Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naibu na viongozi pamoja na wanachama wa chama cha CUF. Kwa jina naitwa Malik Janken Kasambala. Katika shughuli hii nimekuja kwa sababu mimi ni mmoja wa washiriki wa maandamano yaliyofanyika wakati huo ambao yalisababisha wahanga ambao tunawazungumza. Mimi ndo niliongoza vijana wa CUF, wazee, wanawake walioto mhanga kutafuta haki yao Kinongo Chekundu. Na mimi kwa tukio hilo ndo tuliomfunga mdomo Mahita aliyekuwa anasema yeye ni ngunguli, sisi ni ngangali, tukaonyesha kwamba ngali ni ngangali kweli kweli. Sasa ndugu zangu wana CUF, mimi niko NRA. Na 2015 mjivunie kwamba mbegu yenu iligombea urais, mimi niligombea urais. Kwa hiyo najivuna kwamba mbegu ya CUF imefika kugombea urais, si swala dogo. Nimechemka, nimepikwa, nimeivishwa na ndani ya chama cha CUF. Na bado mimi ni tishio vile vile. Ukamanda hujaisha. Ila sasa mimi natoa rai kwa wanakafu kwamba hii tunayoshughulika leo iwe ni chachu ya kuendeleza mapambano. Chama chochote cha siasa ni kuchukua dola, na dola si udiwani wala ubunge, ni urais. Sasa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, mwenyekiti wangu wa zamani, alishafanya kazi hiyo ya kukipeleka chama cha CUF ndani ya dola. Kwanza amekuwa mwenyekiti ambaye alipeleka katika maandamano, alishinda. Pia chama cha siasa ni kuingia kwenye dola, yeye akakipeleka CUF ndani ya dola ya Zanzibar. Uongo kweli? Sasa huyu ni mwanaume, huyu ni kiongozi, kwa sababu chama cha siasa dhamira yake ni kushika dola. Na siku zote kwenye vikao tulivyokuwa tunafanya hapo zamani, alikuwa anatuambia Zanzibar is a gateway, tutapitia Zanzibar. Sisi tulikuwa tumuelewi, lakini kumbe anajua. Akakipeleka chama cha CUF kwa uongozi wake shupavu, kwa akili alionayo, kwa moyo alionao, kikaingia ndani ya serikali ya Zanzibar, wakaunda serikali ya umoja wa kitaifa, na CUF ikawa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Uongo kweli? Sasa hiyo iwe ni chachu kwenu kwamba watu walikufa kwa kutetea haki, lazima mpambane, muongeze spidi, kwamba CUF ilishaingia serikalini, kuna watu wakafanya figisu figisu wakaitoa, irudisheni tena. Viongozi, wanachama, sisi tulishazoea katika mapambano kwamba hakuna mwanachama, hakuna kiongozi, yote ni wapambanaji. Kwa hiyo nakuombeni muendelee na mapambano. Asanteni sana.
Tuendelee na mapambano. Asante sana. Haki.
Hata hivyo kwa nguvu za Mola tumeshinda. Wanaosema tunakufa watakufa. Kafunga kali ili tutatendaki. Ni maneno ya kitoto, sisi na ujinga tutaki. Wacha tufanye yetu mambo yote safi. Tulikotoka ni mbali sana na chama chetu tumepita vikwazo vingi, polisi tumefika, mahakamani tumefika.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.